Kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe.
Ikikutangazia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hii ni Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Msikilizaji wangu mpendwa, karibu katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai, ambapo tunazungumza pamoja masuala mbalimbali ya kuenzi na kutetea uhai. Juma lililopita, wasikilizaji wetu wapendwa, tulikuwa tukitazama, tulileta kwenu swali ni kwa nini akina mama wanaua watoto wao wakiwa matumboni? Sababu kubwa ni nini hasa? Kwa tunawashukuru wale wote ambao waliweza kupiga simu na kuweza kusema baadhi ya sababu ambazo zinawafanya waweze kutoa mimba za watoto wao wakiwa matumboni. Kwa hiyo leo hii tulikuwa tunaendelea kujikita huko kwa kuangalia mauaji ya watoto wachanga wakiwa bado matumboni, lakini leo tutakuwa tunaenda kutazama zile haki za binadamu, wajibu wa raia, jamii na mamlaka za nchi, ikiwa ni sehemu ya kwanza, haki za binadamu. Tutaenda kutazama kwa undani zaidi yale ambayo yameweza kujili katika katiba na ambayo labda pengine mambo mengine yasipotazamwa kwa jicho lingine la pili linaweza ikawa linahalalisha vitu fulani fulani hivi. Basi ungana nasi mwanzo hata mwisho wa kipindi. Pamoja nami ninao wana Pro Life wenzangu ambao watakwenda kujitambulisha wao majina yao, lakini mimi naitwa Happiness Mlewa. Tutasafiri pamoja mwanzo hata mwisho wa kipindi, lakini itakapotimia saa 8 kamili au saa 8 na dakika kadha hivi tutapata ugeni na tutaletea taarifa rasmi. Kutakuwa na taarifa rasmi ni ya kuhusiana na nini, juu ya nini. Kaa karibu na redio yako uweze kusikiliza taarifa hiyo rasmi. Basi naomba niwakaribishe studio namba 2 kuweza kujitambulisha. Baada ya hapo tuwasalimia wasikilizaji wetu na mwishowe tuweze kumwalika Roho Mtakatifu aweze kuandamana pamoja nasi.
Asante sana dada Hepi Mlewa. Sisi hapa studio, mimi naitwa Bwana Emil Hagamu, mwenyekiti na mkurugenzi wa shirika la kutetea uhai Pro Life Tanzania. Pamoja nami naye
Grace Peter Shai.
na pia
Emilia Lisakafu.
naam, basi sisi tunaunda timu ya leo, na basi mtatusamee walau mimi na Grace kwa wiki mbili hatukuwepo, lakini basi wenzetu walikuwepo wakidunda kazi kama kawaida. Na kama nilivyosema, tulitamani sana kuendelea na ile mada ya kwa nini wanawake wanaua watoto wao kabla ya kuzaliwa, lakini basi kuna mambo mengine yanakuwa ya muhimu zaidi na lazima tuyaongee.
Ndio.
Bila kuyaongea tutapata shida. Basi kabla tuyaongee hayo, nimkaribishe basi Grace za wiki mbili hajaongoza sala, aweze kutuongozea sala kwa ajili ya kufungua kipindi chetu. Na Emilia, wewe leo utasalimia.
Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku njema ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya afya uliotukirimia kwa siku njema ya leo. Tunakushukuru pia kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Tunakushukuru pia kwa ajili ya Radio Maria. Tunakushukuru pia kwa ajili ya wasikilizaji wote duniani kote. Tunaomba Mungu katumie Roho yako Mtakatifu akatuongoze tuweze kupeleka ujumbe kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Na Mwana Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Basi nyingine Emilia usahau. Hii ndio salamu yetu hapa studio. Tunafundisha fundisha ili waanze kuzoea zoea. Basi wapendwa ambao mnatusikiliza leo, kama dada Hepi alivyoanza kusema kwamba tuna jambo la muhimu zaidi mbele yetu, na hilo ndilo tunashughulika nalo kwa siku kuanzia leo. Nadhani sijui tutamaliza lini, lakini basi ngoja kadiri Mungu anavyotuongoza tutakuwa tunaendelea. Leo tunaanza mada hii ya kuiangalia katiba. Serikali ile bunge maalum la katiba limetoa katiba, Mheshimiwa Rais ameipokea katiba na sasa imekuja kwetu kwa ajili ya kujiandaa kuipokea au kuikataa. Na mnakumbuka Mheshimiwa Rais ametangaza kwamba tarehe 30 ya mwezi Aprili itakuwa ndio siku ya Kupiga kura, unasema referendum katika Kiingereza, ya kusema ndio kwa katiba hii iliyoandaliwa na kuletwa kwetu au hapana. Sasa kwa utasema ndio kama umesoma na kuelewa vizuri, ukaafiki yale yote yaliyoandikwa humo, na utasema hapana kama umesoma na kuelewa vizuri, lakini ukasema katiba hii nikiruhusu nitakuwa na hatarisha ama uhai wangu mimi binafsi au uhai wa mtu mwingine, au unaweka nchi rehani, kwamba unaweka nchi katika hali ya hatari. Basi sasa sisi kama watetezi uhai tunashughulika na jambo moja ama mawili tu, swala la uhai wa mwanadamu. Hali kadhalika tunagusa pia afya ya mwanadamu, tunagusa pia ndoa na familia na malezi. Sasa tutakuwa tunaangalia vipengele hivyo. Unajua katiba ile ni kubwa sana, kubwa sana, na hatuwezi kuifanya yote sisi watetezi uhai. Wengine watafanya kingine. Unajua umchukue tu kama tembo, mnyama kama tembo. Mwingine atashika sikio, mwingine atashika mkonga, mwingine atashika mguu, mwingine atashika mkia, mwingine atashika nini. Basi mradi tunamgusa tembo kwa namna mbalimbali. Sasa huu katiba ndio kama tembo, na kila mwananchi anaguswa kwa namna yake. Sisi watetezi uhai tunaguswa na vipengele vyote vinavyohusu uhai, ndoa na familia, lakini pia afya ya mwanadamu. Tuanze basi katika kuichambua katiba hii kwa kuangalia haki za binadamu. Katiba yetu iliyopendekezwa na kuletwa kwetu inasema katika ibara ya 31 kipengele kinachohusu uhuru, utu na usawa wa binadamu. Kipengele cha 31 na katika mabano sehemu ile ya sehemu ndogo ya kwanza, ni muombe Grace aweze kutusomea sehemu hiyo inasemaje.
Asante ndugu mwenyekiti. Kipengele cha kwanza kinasema binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa.
Naam, binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Maana yake wewe na mimi na yule na kadhalika, wote tumezaliwa uhuru. Nitaka kusema uchi. Kwani nilikuwa nimekosea jamani?
Huru.
Nikisema kwa nimechelewa
Umekosea.
sijakosea nadhani, Kusema ukweli kabisa kabisa tumezaliwa uchi.
Ndio.
Lakini basi katiba inasema tuache uchi huko sio kuzuri, tuseme huru, nakubali. Tumezaliwa uhuru na wote ni sawa. Tumezaliwa uhuru na wote ni sawa. Nilikuwa na tafakari kuzaliwa uhuru maana yake nini? Huru kweli, na mwangalie binadamu ambaye amezaliwa na mama aliyefungwa kifungoni, naye pia amezaliwa uhuru. Grace
Amezaliwa huru huyo.
amezaliwa uhuru, mama yuko kifungoni gerezani.
Mtoto gerezani, si mama ndo amefungwa, lakini mtoto hajafungwa, kazaliwa huru.
Wow, usiniambie vile. Mama akifungwa mtoto anakaa wapi?
Tumboni.
Kifungoni, lakini hana kifungo, yuko huru.
Hana kifungo. Basi wapendwa mnaotusikiliza, mnaomba tu mtusaidie swali hili kulijibu kuhusu katiba yetu. Inasema binadamu wote wamezaliwa uhuru. Mimi nachokoza tu, mama huyu amefungwa. Amefungwa yeye na mtoto wake ndani ya tumbo lake, wote wamefungwa. Kwa anazaliwa gerezani, ndio huru.
Kwa hiyo baada ya kuzaliwa si atakuwa huru,
Sio gerezani lakini
Mtoto atakuwa huru.
ila atakuwa huru ndio.
atakuwa huru. Basi tukubaliane hivyo kwamba kweli tumezaliwa huru na wote ni sawa. Mimi sikuwa na mashida sana na hapa napiga tu soga ili watu uone tu kwamba kuna namna nyingine ya kufikiri. Emilio, unasemaje? Unakubaliana hili neno, binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa? Wewe na mimi ni sawa kweli?
Ndio, ndio, ndio.
Mimi mwanamume au mwanamke?
Hiyo ni tofauti ndogo tu iliyopo, lakini sawa, wote tuna
Tofauti lakini si sawa
Maanake sawa, yani la kupata haki, yani
haki ya
Haki gani?
sio yote ile.
kuzaliwa.
Nadhani haki hapa katika utu wetu, bila shaka, katika utu wetu, katika hadhi yetu, katika nafsi zetu tumekuwa sawa.
Ndio.
Na mimi kama Mkristo Mkatoliki nadhani narudi kwenye katekisimu yangu nikasema Sisi wote tumezaliwa, si kuzaliwa, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na nadhani hili linatuleta usawa kwamba wote sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tukazaliwa huru na sawa. Kwa hii mimi sina ugomvi nayo sana, ni maswali yangu mengi machache machache, lakini sina ugomvi nayo sana. Hebu tuende ya pili, Emilia, tusome ya pili ile. Bado tuko kifungu cha 31, tunasoma ibara ya kwanza, tusoma ibara ya kwanza ndogo ya kwanza, sasa tunasoma ibara ndogo ya pili.
Kila mtu anayo haki na heshima. Kila mtu anayo haki na kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake.
Kila mtu anayo haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Mnajua wapendwa, mnanisikiliza. Ibara ya kwanza inatumia neno binadamu. Ibara ya pili inatumia neno mtu. Mtu. Nikawa najiuliza, huyu mtu anayetajwa katika ibara hii kifungu cha pili kidogo cha pili na yule binadamu wote unamaanisha kitu kimoja au wana tofauti? Kwa nini pale atumie hapa tungesema kila binadamu anayo haki ya kuheshimiwa? Kwani ilikuwa vibaya kusema vile? Kila binadamu anayo haki ya kuheshimiwa na kutambuliwa, badala ya kutumia neno mtu. Kuna nini? Kwa nini tumetumia neno mtu? Au kwa nini katiba imetumia neno mtu badala ya binadamu? Please.
Mimi nilifikiri hapa binadamu labda wanapotumia binadamu ni watu wengi labda pamoja.
Kwa nini kusema mtu manake mmoja mmoja?
Mtu mmoja mmoja. Nafsi.
Hawezi kuwa binadamu mmoja.
Binadamu mmoja haiji sana. Mtu mmoja labda hivyo.
Kumbe
Mimi niliwaza hivyo.
bwana, hata neno hapa, neno hili mtu hapa limetumika collectively.
Ndio.
Yaani haimaanishi wewe Grace peke yako. Inamaanisha wewe na mimi na Emilia hapa na nani na Happy kule studio kule namba 1 kule. Wote ni mtu.
Kila mtu maanake mmoja mmoja.
Ndio mmoja mmoja, lakini ilivyoletwa hapa haimaanishi wewe peke yako, inamaanisha wewe na mimi. Unanielewa eh? Unajua kwa nini analeta hii? Kwa sababu mahali fulani nilisoma tafsiri ya neno mtu.
Ndio.
Maana yake nini? Wakasema mtu, ngoja kwa nikuulize swali. Tuseme tukubali kwamba kila mtu anaye haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Tukubaliane dhana hiyo, sawa eh?
Ndio.
Sasa ngoja nikuletee watu. Mtu wa kwanza nikuletee kama mimi hapa. Mimi Emil Hagamu, sawa?
Ndio.
Mtu mwingine nikuletee kijana tu wa miaka 20, mimi na miaka 20 na Emily ni miaka mingapi? Umepita 20? 30 kumbe. Haya, tuchukue Emilia ana miaka 30, kijana huyu. Kijana huyu. Tumchukue wa siku moja baada ya kuzaliwa. Nataka kusema kwamba tuone kama haya maneno haya anayo haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu kama yanawahusu wote. Sasa unichukue mimi, umchukue Emilia, umchukue mtu aliyezaliwa leo, siku ya kwanza leo. Halafu umchukue mtu aliyemo tumboni mwa mama, ana miezi miwili tu tumboni mwa mama. Je, kwa dhati yetu tutasema kwamba huyu wa tumboni mwa mama au huyu aliyezaliwa leo au huyu aliye wa miaka 30 au mimi mzee au mimi sio mzee, mimi mzee jamani, kijana wa zamani tena.
Kijana wa zamani.
Je, maneno haya yatatumika kwa kiwango kile kile? Swali langu ni hili. Yanatumika kwa kiwango kile kile, yule wa miezi miwili tumboni mwa mama, huyo aliyezaliwa na kuendelea. Hebu niambieni.
Mimi hapa naona shida itakuja ukisema kila mtu anayo haki ya kuheshimiwa. Haya, huyu wa mwezi siku moja baada ya kuzaliwa, wa miaka 30 na mzee, inakuja na kuheshimiwa.
Inakuja.
Na sasa shida itakuja kutambuliwa, yule wa ndani ya tumbo la mama kutambuliwa. Sasa sijui watamtambuaje hapo, itakuwa ngumu kidogo.
Kwa hiyo ngoja kwanza, yeye anastahili kuheshimiwa.
Watamjua kuheshimiwa anastahili, lakini kutambuliwa sasa.
Anastahili. Kutambuliwa utu wake, yani kuheshimiwa utu wake. Unajua hapo nimalizie sentence.
Hapa kutambuliwa.
Ni kuheshimiwa utu wake, kutambuliwa utu wake na kuthaminiwa utu wake. Yaani unaelewa eh?
Sasa kutambuliwa hapa, mtu kumtambua mtu si mpaka umuone mwenye kitabu.
Sijui. Usiniulize mimi ndio maana nimeuliza hili swali. Unaona hapa studio hapa Grace hapa napata shida, nadhani pia Emilia anapata shida vile vile, na mimi pia napata shida kwamba je, huyu mtoto wa wiki mbili, wa miezi miwili, sio hata wiki mbili tu, tumboni mwa mama ni mtu? Je, tunaposema kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake, maneno haya yanamhusu pia huyu? Kama unapata ukakasi kuyasema haya, ni kwa sababu jamii yetu ina mthamini, kumtambua na kumheshimu mtu yule mwanadamu ambaye amezaliwa, yani kutoka kuzaliwa na kuendelea. Kabla yake maneno haya yanapata shida, unapata shida. Maana kama isingekuwa shida, basi swali la wiki iliyopita, je, kwa nini wanawake wanaua watoto wao kabla kuzaliwa, yasingekuwepo. Yasingekuwepo. Kwa hiyo sisi hapa watetezi wa uhai tunapendekeza ili katiba hii mimi ni ipe tiki, yani ni siku ile 30 niweke ndio, ni lazima yaongezwe maneno haya. Kama isipoongezwa, samahani sana, mimi kama Hagamu nitapiga kura ya hapana. Unanielewa eh? Yaongezwe maneno haya. Kila mtu, na isomeka kwa kirefu sasa hivi, kila mtu anaye haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake tangu kutungwa mimba hadi kifo chake cha kawaida. Hii italeta maana kwamba utu wa mtu hautegemei miaka yake ya kuishi, hautegemei kuonekana nje au kutoonekana nje, wala hautegemei umbile kwamba ni kubwa udogo. Unanielewa? Hautegemei umri kwamba ni umri mkubwa au umri mdogo. Utu wa mtu unatambulikana kutoka siku ile ya kutungwa mimba. Huyu ni mtu, ni mtu kwa sababu ametokana na mtu me, yani baba yake, na mtu ke, mama yake, na roho ya Mungu. Ndio haya mama matatu ndio anafanya mwanadamu kwa mtu kwa mtu kweli, yule anayeumbwa kwa sura mfano wa Mungu. Kwa hiyo bila kuweka maneno haya, mtanisamee sana wapendwa, mimi nitasema hapana, kwa sababu wale ambao hawajazaliwa hawatendewi haki, hawaheshimiwi, hawatambuliwi na wala hawathaminiwi. Ndio maana wanauawa. Ndio maana wanauawa kwa vitendo vile nyinyi mnaviita kutoa mimba. Wanauawa kwa sababu hatutambui, hatuwaheshimu, hatuwaheshimu utu wao, hatutambui utu wao, wala hatuthamini utu wao. Wapendwa mnaosikiliza, naomba hayo myazingatie kwamba kuna kasoro katika katiba hii ambayo imependekezwa kwetu, na lazima tuichambue na tuielewe, ili tutakapopiga kura ya ndio au hapana, tupige kwa uelewa wa kutosha. Hiyo ni sehemu ya haki za binadamu, uhuru, utu na usawa wa binadamu. Sasa nahamia kipengele kile, ibara ile 32, kipengele kinachohusu haki ya kuishi. Katiba ambayo imeletwa kwetu kama mapendekezo ili tuikubali au tuikatae, hapo 30 Aprili 2015 inasema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka katika serikali na jamii kwa mujibu wa sheria za nchi. Wajamani, wapendwa, mimi niliposoma habari hii nilikasirika kweli kweli. Nilikasirika kweli kweli. Labda uniulize kwa nini nilikasirika. Unajua mimi kwa nini nilikasirika?
Sijajua kwa nini umekasirika.
Hujui kwa nini nilikasirika, wala Grace hujui kwa nini nilikasirika.
Mimi labda nahisi
Ngoja nirudie kusoma ndio ujue kwamba kwa nini nilikasirika. Narudia kusoma.
Inahusu haki ya kuishi. Hebu unanisikia dada, bila shaka.
Ndio.
Kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka katika serikali na jamii kwa mujibu wa sheria za nchi. Mimi kilichoniudhi, niwaambie sasa, kilichoniudhi ni kuongeza maneno haya kwa mujibu wa sheria za nchi. Nikasema hivi, mimi uhai wangu unategemea sheria gani? Hivi mimi sikuanza kuishi kabla sheria haijawepo. Unajua, uhai wa mwanadamu unajitegemea, hautegemei sheria, hautegemei mamlaka ya nchi yoyote ile. Kazi ya sheria inapotungwa au katiba ni kulinda uhai huu wa mwanadamu. Sio kwamba uhai utegemee sheria, ila sheria itumikie uhai. Kwa hiyo kuna mtu aliuliza, kwa nini inakuwa vile? Hebu fikirini nyinyi wapendwa, ni hivi nini kilianza? Ulianza uhai au ulianza sheria? Narudi nyuma kwa wazazi wetu wa kwanza, Adam na Eva. Hivi walipokuwepo pale kulikuwa na sheria?
Hamna.
Kulikuwa tu makatazo ya Mungu kwamba wewe mwanadamu nimekuumba, lakini kwanza aliishi, unajua kwanza alikuwepo, ndipo Mungu akamwambia wewe sasa umekwisha kuwepo, unakatazwa 1, 2, 3, 4, unaruhusiwa 1, 2, 3, 4, sio jamani?
Ndio.
Lakini kwanza aliishi.
Ndio.
Kumbe uhai uko juu ya mamlaka za nchi, uko juu ya sheria. Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo manake ni hii kwamba ukisema uhai utegemee sheria, basi utatokea utawala wa kidhalimu. Kwa mfano, ukasema bwana, hapa Tanzania watu mnaongezeka sana, sasa tutunge sheria ya kutoa mimba ili kupunguza hao watu wanaoongezeka ongezeka. Maana yake utakuwa umeweka uhai rehani. Uhai utakuwa umeweka rehani, yaani uhai utakuwa chini ya mamlaka ya sheria. Tunasema hapana. Mimi nasema hapana, na wewe nakuomba pia, wewe pia useme hapana. Kwa hiyo ya kwanza. Ya pili, kama tulivyosema pale mwanzoni kwamba huyu mtu ni yule ambaye, yani uhai wa huyu mtu, kila mtu anayo haki ya kuishi. Mimi naongeza, tunaongeza tangu kutungwa mimba hadi kifo chake cha kawaida, huyo ndio mwenye haki ya kuishi. Maana yake ni kwamba unaweza ukasema kila mtu, kumbe kwa tafsiri ya watu wengine wanafikiri mtu ni yule ambaye amezaliwa anaonekana kwa macho ya watu, machoni pa watu. Yaani huyu aliyezaliwa ndio huyu anapaswa ndio mwenye haki ya kuishi. Kwa hiyo unajua hata sheria zetu, hebu chukua tu upanga siku moja, chukua upanga au chukua shoka, umkate kate mtoto anayezaliwa leo, tayari utakamatwa na vyombo vya dola, utapelekwa mahakamani, utahukumiwa, sio ukahukumiwa na kufa, sio kifo.
Ndio.
Sawa sawa, Kwa sababu umemuua mtu ambaye tunamuona. Hebu wangapi tunashika mapanga na mashoka kunyonga, kukatakata watoto katika tumbo la mama? Nani anashtakiwa?
Ni siri.
Msiri?
Ni kwa siri tu.
Nani anashtakiwa? Na kuna watu wanashabikia vitendo vya kunyofoa miguu, mikono, vidole vya watoto. Kuna mashirika ya kimataifa na kitaifa yanashabikia mambo haya na yanafundisha watu wafanye hivyo. Kwa hiyo, kwa kweli katika hatua hii nitasema hapana kubwa zaidi. Kama ile hapana ya kwanza ilikuwa ndogo, nitaongeza wino na ukubwa, itakuwa kubwa zaidi. Nitasema hapana. Kwa hiyo kama unataka kama katiba hii wanataka ridhaa yangu niseme ndio, lazima tuandike sasa hivi. Naomba sasa unisikilize, iandike hivi: kila mtu anayo haki ya kuishi tangu kutungwa mimba hadi kifo chake cha kawaida na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka hapa nisahau, ngoja nirudi tena mara moja. Nisahau.
Tukate.
Kata kidogo. Unajua mhifadhi wa kwanza wa uhai wa mwanadamu ni wazazi. Ni baba, ni mama, na hasa mama. Lakini katika ndoa wote wawili. Kwa hiyo wahifadhi wa kwanza wa uhai wa binadamu ni familia. Baada ya familia ifike jamii. Baada ya jamii ndipo ifike serikali. Ukiweka serikali kuwa ndio mhifadhi wa kwanza, nimesema inategemea serikali gani iko madarakani. Kuna serikali za kidhalimu ambazo zinapenda tu kuona damu za watoto zinauawa. Hizo hatuzitaki. Kwa hiyo badala ya kuweka kama ilivyowekwa hapa, kwa hiyo sasa mimi sasa hii andikeni sasa, napendekeza hivi.
Ndio.
Kila mtu anayo haki ya kuishi tangu kutungwa mimba hadi kifo chake cha kawaida na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka katika familia, jamii na serikali. Basi kwa mujibu wa sheria, ondoa, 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 futa kabisa, hayafai kabisa maneno kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hatuwezi kutelekeza kufanya uhai uwe chini ya sheria. Uhai ulikuwepo, iwepo sheria isiwepo sheria, uhai upo. Kwa hiyo maneno hayo kwa mujibu wa sheria za nchi yote ondoa. Amnasemaje?
Labda kwa zile nchi ambazo zinatetea uhai, je, yani kwamba sheria yao ni ya kutetea uhai? Kama hiyo sheria imeandikwa kwamba ni ya utetezi wa uhai, je, hiyo ana shida?
Hatuna shida. Hatuna shida. Na mimi ningetamka, ningependa katiba hii kwa kweli ingeanza na hii kukiri kwamba uhai wa binadamu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ianza kukiri hivyo kwamba Mungu ndiye Bwana wa uhai, Mungu ndiye muumbaji wa uhai. Basi mengine yote ingekwenda vizuri sana.
Na mwenyekiti pamoja na dada Grace na dada Emilian, basi ngoja niwashukuru kwa hapo ambapo tumefikia, lakini kama ambavyo nilisema pale mwanzo kwamba saa 8 kamili tutapata taarifa maalum, basi wakati huu naomba tusitishe kidogo ili tuweze kupata hiyo taarifa maalum, alafu tutaendelea na safari yetu ya kipindi.
Naam. Naam. Amna neno.
Asante. Na msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, bado unaendelea kuisikiza Radio Maria na kipindi hewani Pro Life, lakini kwa wakati huu karibu uweze kusikiliza taarifa maalum kutoka hapa Radio Maria.
Naam, ama kweli chimbuko ni umoja, matunda yatakuwepo siku zote, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda watu wake aliowaumba kwa mfano na sura yake. Wasikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako Tanzania nzima, na wale mlioko nje ya nchi yetu, tunawaletea hii habari njema, ikiwa ni kipindi maalum. Habari njema na wasomeeni kama ilivyokuja kwetu. Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Mkuu Francesco Monticchio Padilla, anaye furaha kutangaza kwamba Baba Mtakatifu Francisco amemteua Mheshimiwa sana Padri Prosper Baltazari Lyimo kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Mpaka wakati wa uteuzi wake, askofu msaidizi mteule Prosper Baltazari Lyimo alikuwa ni katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Taarifa hii imeletwa kwetu na katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mheshimiwa sana Padri Raymond Saba. Nitarudia habari nzuri na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu na watu wake. Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Mkuu Francesco Monticchio Padilla anaye furaha kutangaza kwamba Baba Mtakatifu Francisco amemteua Mheshimiwa Padre Prosper Baltazari Lyimo kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Mpaka wakati wa uteuzi wake, askofu msaidizi mteule Prosper Baltazari Lyimo alikuwa ni katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Habari hii imeletwa kwetu na Mheshimiwa sana Padre Raymond Saba ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Mungu ambariki askofu mteule, Mungu abariki familia yote ya Mungu Jimbo Kuu la Arusha, na tumpe Mungu sifa na shukurani kwa yote anayetendea taifa lake. Mungu atubariki sana.
Naam, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kulipatia kanisa utumishi katika shamba la Bwana. Basi tunaendelea kumwombea askofu mteule msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha ili Mwenyezi Mungu akaendelee kumwongoza katika utumishi wake ili kuweza kuwachunga kondoo ambao amekabidhiwa. Asante. Mwenyezi Mungu akubariki sana msikilizaji ambaye umekuwa pamoja kusikiliza taarifa hii maalum kabisa. Naam, tunaendelea mbele msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, katika kipindi cha Pro Life utetezi wa uhai. Tulikuwa tukiendelea kutazama haki za binadamu, haki ya kuishi kwa binadamu yoyote, kwa kila mtu yoyote. Basi wakati huu naomba nimkaribishe tena mwenyekiti ili aweze kutazama tena kipengele kingine.
Asante sana dada Hepi, unajua nimefurahi sana kwa sababu tangazo hili linatolewa kati kati kabisa ya kipindi cha Utetezi Uhai na nina hakika huyu sasa ni mtetezi uhai mchapakazi kweli kweli, na tunamkaribisha kwa mikono miwili.
Umeona eh? Amina.
Kule Malawi walikichia wanasema tikotokozani. Basi tunashukuru kwa tangazo hilo, kwa zawadi hii ya mtumishi wa Mungu katika jimbo kuu la Arusha. Basi tulikuwa tunaendelea na mada ile ya katiba iliyopendekezwa, na tunaangalia sura ya 5 sehemu ile inayohusu haki za binadamu. Tumeanza kuangalia kipengele cha au ibara ya 31 inayohusu uhuru, utu na usawa wa binadamu. Tumemaliza na tumeingia haki ya kuishi. Unajua wengine watasema kwamba kwa nini mnang'ang'ania nyinyi akina Hagamu nyinyi tangu kutungwa mimba, kwa nini? Jamani, sisi ni waamini wa Kristo na tuna msimamo, tuna misingi yetu. Msingi wetu wa kwanza ni neno la Mungu. Msingi wa pili ni mafundisho ya kanisa kupitia mababa watakatifu na mitaguso na mafundisho mengine kwa kadiri Mungu anavyotujalia. Na kwa msingi huo basi tunapenda tusisitize kwa nini sisi tunasema toka pale mwanzo tumesema tangu kutungwa mimba, ni kwa sababu uhai wetu hauanzi na kuzaliwa, bali unaanza na kutungwa mimba pale ambapo Mungu anaridhia. Sasa kama unataka kwamba uone kwamba hiyo ni sababu ya msingi na ni sababu ya msingi ya kutaka katiba hii ibadilishwe, la sivyo tutapiga kura ya hapana, ni kutoka Kumbukumbu la Torati sura ile ya nataka kwanza kusoma Isaya ya 49 na Yeremia.
Isaya. Nianze Yeremia.
Anza basi Yeremia.
Nianze Yeremia 1:5.
No, unaipenda Yeremia.
Ile inasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Asante, inatosha.
Ni
Inatosha hiyo.
inatosha?
Kabla sijakuumba nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Ndio.
Kwa nini usimshukuru Mungu kwamba umetakaswa na Mungu? Kwa nini usimshukuru Mungu kwamba umetakaswa na Mungu? Na anakutakasa kwa sababu alikujua kabla hujatungwa mimba. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo uhai wetu wapendwa hauanzi na kuzaliwa. Huyu tunaposema huyu mtu huyu maana yake nini? Mtu huyu ni yule anayeanza na uumbaji. Toka kabla ya kuumbwa na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakaswa. Kumbe utakaso ulio nao leo ulipewa na Mwenyezi Mungu toka kabla hujatoka tumboni mwa mama yako. Halafu nyingine
Nisome Isaya. Isaya ile 46 sura ya 3 hadi ya 5.
Sura ngapi vile?
3 hadi 5.
Mstari bwana, sio sura.
Mstari nasema kwamba nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani, na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Nimefanya nami nimechukua, naam nitachukua na kuokoa. Mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa?
Naam, Mungu wetu huyu mwema sana alitujua toka mapema. Soma ile Isaya 49.
49.
Sio mbali sana, sio toka 46.
Ndiyo.
Sasa bado tu kurasa moja nafika 49.
49.
Inasemaje? 1:3, 1:5. Soma tu moja inatosha.
Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu.
Na Isaya huyo, Isaya kumbe kule kutakaswa kwake kulifanyika toka akiwa tumboni na akaitwa kwa jina lake.
Ndiyo, Isaya.
Isaya, uko wapi? Maneno haya, Isaya njoo na kuwekwa kuwa mnabii wa mataifa. Hebu nisomee Luka
Luka ngapi?
1:1.
Luka 1:41.
41.
Ikawa
Elizabeth kweli?
Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariam.
Nyinyi mnakosea sana nyinyi.
Kumbe ni Elisabeti.
Ni Elisabeti.
Aha, basi samahani. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariam, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti,
Inatosha. Pale tu Mariamu alipomwamkia Elisabeti, shikamoo mama, alikuwa shangazi.
ndiyo.
Shikamoo shangazi. Kitoto kichanga kikaruka tumboni mwake Elisabeti. Maana nini? Huyu ni mtu. Kwa hiyo tunaposema kwamba kila mtu anayo haki ni kwa misingi hiyo. Tuna sehemu nyingi za kunukuu hapa. Kuna Zaburi, kuna Kumbukumbu la Torati, ziko sehemu nyingi, lakini basi kwa leo tuishie tu hapa kwamba kila mtu na sasa nataka nirudie kwa sababu tumenukuu maandiko matakatifu kuthibitisha hoja yetu na kuitia nguvu kwamba utu wa mtu unatoka katika hatua ile ya kutungwa mimba, na huyu mtu yuko katika hatua ya kukua na kuwa na kuwa, anazaliwa, anaendelea kukua mpaka kifo chake cha kawaida. Kwa hiyo kila mtu anayo haki ya kuishi tangu kutungwa mimba hadi kifo chake cha kawaida na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka katika familia, jamii na labda baadaye ndio serikali. Lakini la msingi mimi kwangu hapa ni familia. Humo ndimo mtoto anamozaliwa na kulelewa, humo katika familia.
Sio serikali na kidogo, labda ni kidogo jamii.
Lakini mwenyekiti, sasa hapo ikitokea familia nyingine sio za kutetea uhai itakuwaje?
Sasa hii ikitokea familia isiyotetea uhai, zinatokea pia serikali zisizotetea uhai zinatunga sheria za kuua watoto.
Kwa hiyo
Hii usiambie. Hizo ni walakini ambazo zinatokea, lakini mahali pake halisi pa kutambue, pa kuthamini na kutambua huyu mtoto ni katika familia, katika familia.
ndio.
Sasa kama inatokea familia nyingine ya kijangili, ni kama vile tu tunawazaa watoto wengine wanakuwa majangili. Hatumuombi Mungu au majangili, lakini basi imetokea. Kwa hiyo nitaka niseme kwamba tuishie pale kwamba na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka katika familia, jamii na serikali. Basi maneno kwa mujibu wa sheria ondoa. Nimesema ondoa hii, sitaki hata kusikia kwamba mujibu wa sheria, kwa sababu uhai wangu mimi uko juu ya sheria. Hautegemei sheria, yani kuishi kwangu mimi hakutegemei sheria. Ile sheria inataka ulinde uhai wangu. Nadhani tunafahamiana. Sasa ya mwisho, kabla sijaruhusu nyinyi wenzetu kuchangia huko mnaosikiliza kwa hamu sana na tangazo hili la Baba Askofu Msaidizi, nadhani imekuwa habari njema kwetu. Ni hii. Kuna ile haki ya kutobaguliwa, haki ya kutobaguliwa, na hii ni ibara ya 33, nasoma ibara ya kwenye mabano 3. Anasema ni marufuku, ngoja nisome kwanza hizi mbili za kwanza. Watu wote ni sawa na wanayo haki ya kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Kama hii maneno yanavyotamkwa hivi yangekuwa yanatekelezwa hivi, hakika tungekuwa mahali pazuri sana. Lakini haya ni marufuku kwa mtu yeyote kubaguliwa na mtu, mamlaka ya nchi au mamlaka yoyote inayotekeleza madaraka yake chini ya sheria yoyote au katika kutekeleza kazi au shughuli yoyote ya mamlaka ya nchi. Hii sina ugomvi nayo. Sheria namba 3. Ni marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na mamlaka yoyote katika Jamhuri ya Muungano kuweka sharti lolote ambalo ni la ubaguzi ama kwa dhahiri au kwa taathira yake. Nikasema yoyo, Nikasema hivi, hapa inajenga hatari ya uwezekano wa kuwatambua na kutetea haki za mashoga au ndoa za watu wa jinsi moja kinyume na mila na tamaduni zetu na hali kadhalika kinyume na imani zetu za kidini. Unajua, yani mimi katika shirika langu kwa mfano, ukatunga sheria inambagua kwa mfano shoga kwa mfano. Mahali pengine unajua katika nchi za magharibi wametunga sheria kuwatambua mashoga. Kwa ikitokea kwamba wewe unambagua shoga, wanatumia neno gani? Si homophobia, Homophobia kitu kama kile, kile kama kile kama yani kama vile unabagua hawa mashoga. Sisi kanisa Katoliki nadhani alisema kwamba wabaguliwe. Wanaheshimiwa, tunawatambua, tunawaheshimu, lakini sio kutetea mambo yao ya kishoga. Hii ndio nadhani matendo ya kishoga lazima yalaaniwe kwa vitu vile, kwa sababu ni matendo ya dhambi. Kwa hiyo hatuwezi kukaa na kuanza kutetea haki za mashoga. Haki zetu sisi ni kuoana sisi kwa sisi. Hapana, hapana. Nadhani hapa hatutendi haki. Kwa hiyo nilidhani kwamba hii hapa inahitaji kidogo ufafanuzi kwa kadiri yetu. Kwa hiyo leo nadhani yako mengi, na dada Ipa alitangulia kusema kidogo kwamba kuna mambo mengine yanatungwa, msipoangalie vizuri yatuletea matatizo. Haya tunaangalia juma lijalo. Kwa leo nadhani tuishie hapa, tuna muda dakika chache sana, na najua nyinyi wapendwa mnaotusikiliza na nyinyi pia mna hamu ya kuchangia katika sehemu hizi mbili au tatu ambazo tumezizungumza leo: uhuru, utu na usawa wa binadamu. Binadamu wote huzaliwa sawa na wote binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Kila mtu anaye haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Tumeongeza sisi kutangu kutungwa mimba hadi kifo chake cha kawaida. Na katika haki ya kuishi tumesema katiba iseme kila mtu anayo haki ya kuishi tangu kutungwa mimba hadi kifo chake cha kawaida na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka katika familia, jamii na serikali. Tumekataa, tutapiga kura ya hapana kama yatabaki maneno haya. Nikusomee. Kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka katika serikali na jamii kwa mujibu wa sheria. Ikibaki hivi nitapiga kura ya hapana. Wapendwa mnaotusikiliza, ni wakaribisheni na nyinyi muweze kuungana nasi, mkachangia mchango au kutoa maoni yenu, itakuwa jambo la busara sana. Dada Hepi, sisi tayari.
Haya, asante mwenyekiti, nikushukuru kwa hilo kwanza.
Naam. Naam.
Na kuna mtu kidogo hapa tulikuwa tunaeleweshana, maana sasa hivi hapa mnachambua katiba ama mnachambua nini?
Katiba. Yaani
Lakini
katiba imeletwa kwetu ili tuisome, tuielewe. Ndicho tunachofanya hapa sasa, ili kujiandaa katika tarehe 30 kupiga kura ya ndio au hapana.
Yeah. Kidogo alikuwa anaingiwa na mashaka, kwa hiyo nimemwambia hapana shaka, kila kitu kipo vizuri.
Naam.
Kwa msikilizaji, mimi naamini umeweza kufuatilia vizuri kwamba siku hiyo ikifika ya kusema ndio au hapana, isome kwanza uielewe. Pengine kuna vifungu vingine ambavyo tunaweza tukahalalisha vitu afu baadaye ikaja kuwa kwetu ni nini majuto. Na kwamba tumechambua ile haki, uhuru wa mtu, usawa wa binadamu, haki za binadamu kuishi ni mtu ana haki ya kuishi, lakini wangali tumboni wao. Je, kama ambavyo mwenyekiti ulikuwa umesema, mtu anaweza akachukua tu panga umcharange mapanga mtoto ambaye labda na siku moja, utashtakiwa. Lakini yule ambaye yuko tumboni bado hajaonekana, wangapi wameshtakiwa kwa makosa kama hayo? Hakuna. Kwa hiyo basi ninaamini kwa hiki ambacho umeweza kukisema mwenyekiti na ambacho umeweza kutuletea kwa siku ya leo, tuweze kukijadili kwa pamoja, kuweza kupitia ile katiba ambayo imependekezwa na kuweza kuisoma na kuitazama kwa undani zaidi, kuweza kujua vipi ambavyo vinatakiwa kuongezwa, kama hivyo ambavyo umesema wewe. Kama wewe ningesema kwamba kila mtu ana haki ya kuishi tangu kutungwa mimba hadi kifo chake cha kawaida na kupata hifadhi kutoka kwa familia, jamii na watu ambao wanamzunguka. Serikali pia itakuwepo, mwenyekiti, si ndio?
Naam.
Kwa msikilizaji, si tukualike kwa muda huu ikiwa ni saa 8:19 uweze kusema lolote, kama utakuwa na ujumbe, kama utakuwa na tamani kuuliza chochote, basi karibu kwenye 0222771734 au 0784313587 na 0768885588. Lakini pia kurasa yetu la Facebook Radio Maria Tanzania ukwazi, mtandao wa Pushi pia upo wazi. Unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi ukaweza kuuliza chochote ama kuweza kuchangia chochote kile ambacho umekisikia siku hii leo. Hello. Hello. Hello.
Halo.
Habari?
Tumsifu Yesu Kristo dada.
Milele Amina, karibu.
Mimi ni Yale Simba wa Kilimangangu. Mimi namshukuru mwenyekiti na jopo lake. Pia wengi hawajui maana ya katiba, wanaofanya tu mambo ya ajabu. Mimi mwenyewe si maana ya katiba nini. Kwa hiyo yaani somo linaendelea kutufundisha daima. Ndio mimi nawapongeza kusema kweli.
Tunashukuru.
Haya, asante.
Asante rais.
Haya, hajui katiba ni nini.
Pole. Tunaweza kuichambua, ndio umuhimu wake ndio huo. Naam.
Kabisa. Hello.
Halo.
Habari ya kwako?
Halo, naitwa Yuda.
Karibu.
Asante, nashukuru sana kwa kipindi chenu kizuri. Yaani ni mada zenu ni nzuri kweli dada yangu, yaani nashukuru sana.
Umejifunza nini sasa hapa?
Yaani hapo nilichojifunza, walau angalau nimepata kipengele kimoja kwenye katiba kwamba angalau uhai unaanza kuheshimiwa kuanzia wapi mpaka wapi. Dada yangu.
Asante sana. Umetuambia uko wapi?
Niko Rombo mkoani Kilimanjaro.
Haya, asante. Salimia uko liko.
Wote wamekusalimia na wasalimia sana wote Dar es Salaam.
Haya. Hello. Hello, habari?
Halo.
Habari ya kwako?
Nzuri tu, unaongea na Asteria Benedict, niko Goba, Dar es Salaam.
Karibu sana Asteria.
Mimi ningependa kumuunga mkono mwenyekiti kwa sababu si tu kwamba tutaongelea katika upande wa Biblia peke yake, lakini pia ukiangalia wanasaikolojia wanapokuwa wanazungumzia tabia ya mtu, wanachukulia kuanzia pale anapotungwa tumboni mpaka anazaliwa na kuendelea mpaka kufa kwake. Kwa hiyo kumbe tunaangalia kwamba hata wale wanasaikolojia wanajua kwamba mtu ana haki ya kuishi tokea anapotungwa mpaka siku anapokufa. Asante.
Haya, asante.
Tunashukuru sana.
Hello.
Lord, msifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu sana.
Asante. Kwanza naomba niungane kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutenda makuu jimbo kuu la Arusha.
Ndiyo.
Amina.
Baada ya hapo niungane tuna mtoa mada kweli, kupitia tuna kabla ya kuipigia hii katiba kura ya ndio au hapana, tusome tuelewe, na tusipeleke tu kwamba sisi kundi fulani tunataka nyinyi mpige kura ya ndio na kundi fulani kura ya hapana, tuielewe.
Ndiyo.
Na kama imeweka mambo ambayo yako kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu, tusikurupuke kuipigia kura ya ndio, itakuja kura kwetu.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Maana Mwenyezi Mungu atatuhukumu. Mlijua kilichomo ni kibaya, mkaihalalisha iwe halali. Kwa hiyo dhambi hiyo itatupeleka mpaka kuzimu.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Kwa mimi niungane kabisa kabisa kama katiba ile ina mambo mengine ambayo yalipendekezwa mazuri yakaondolewa, hususan yale ambayo yako kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Mimi pia naungana mwenyekiti, nitaipigia kura ya hapana kama itaruhusu ushoga uwe ni halali, watu wafunge ndoa za jinsia moja.
Naam.
Binafsi naungana na mtoa mada, kura ya ndio ya hapana tutaipigia, lakini kama itakuwa na itakayompendeza Mungu na watu, ni vizuri tusome tuielewe kwa ajili ya manufaa ya taifa na manufaa ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Naitwa Emmanuel Mahendeka, niko jimbo Katoliki la Geita.
Asante sana Emmanuel.
Amina sana, mbarikiwe.
Hey, hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari ya kwako?
Hali yangu ni nzuri, pamoja na majukumu na hongereni na kazi ya utume.
Tunamshukuru Mungu. Karibu.
Asante. Kweli mada nimesikiliza mwanzo na mwisho. Kweli juu ya mada alivyotoa mwenyekiti ni sahihi kabisa, kwa sababu mwanadamu anaenda kutambulika kwamba anapotunga mimba ni mwanadamu, kwa sababu isingekuwa ni mwanadamu hata wanaoenda kukusudia kutoa mimba hawangefanya kitu kama hicho. Lakini unajua kwamba tunachokifanya ni kitu ambacho kinawakera wao wanavyofanya wao kwa mawazo yao, kwa sababu isingekuwa vile hawangekuwa wanafanya vile. Lakini kitu ambacho nimeshukuru ndani ya serikali nilivyosikiza juzi katika taarifa ya habari ya Radio One, kama kweli serikali itazingatia na kulifuatilia lile, nitajua kwamba wameshasikia wito wa mkurugenzi wetu Mzee Emili, kwa sababu alitangaza kwamba daktari yeyote atakayeonekana anamtolea aidha mwananchi mimba atachukuliwa hatua za kisheria. Basi kweli kama tutaambatana na kushikamana na wao itakuwa ni jambo jema sana.
Nashukuru.
Sasa basi sisi wanadamu kweli, ukirudi nyuma, tumekuwa ni watu wa kuvuka mipaka ambayo Mwenyezi Mungu hajatuelekeza vile, kwani swala hili tumekuwa kama tunalifanyia ubunifu, afu hatujui tunachokifanya ni kitu kibaya zaidi, kwa sababu huwezi basi hata kumlaumu ambaye mtu ameua kwa kisu, wakati na wewe unaua kila siku. Unajua hata unayeua kwa vidonge, kwa utoaji mimba, kwa njia za mikasi, ni kitu kimoja tu ambaye ameua kwa panga, lakini mwanadamu anaenda kujifanya kwamba amejificha, kumbe yote anayefanya si halali. Kweli tupo pamoja, naendelea kuwa pamoja. Nayeongea naye ni Ruben M. Chambia au Baba Kwabi, napatikana kijiji cha Msingi, wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida. Kazi njema, utume mwema, na nashukuru sana kwa sababu elimu hii inazidi kushamili sana na watu wanazidi kuisikia sana.
Asante.
Mwenyekiti, tupo pamoja.
Asante sana.
Asante sana Ruben.
Asante, kazi njema na
Haya, naomba nipokee simu moja. Hello.
Hello, tumsifu Yesu Kristo. Dada Hepi.
Milele amina, habari ya kwako?
Nzuri. Kwanza mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya kuhani msaidizi kule Arusha.
Ndiyo.
Nikienda moja kwa moja kwa ruhusa yako na ruhusa ya mwenyekiti hapo kwenye mada, pamesema maneno mengi kwamba kabla mjafikia maamuzi ya kupiga kura Basi ni busara mkapata nafasi ya kusoma, lakini sisi tunaifahamu nchi yetu na kwamba sio wote wa Tanzania au Afrika wenye tabia ya kusoma soma maandiko, na hasa inapofikia kitu ambacho kina kampeni na propaganda ndani yake ni tatizo. Sasa tunamshukuru mwenyekiti hapo Emil Hagamu angalau kwa watetezi wa uhai kutupa nafasi ya kucheua kitu gani kimeandikwa, na kwa uandishi ule ni dhahiri kwamba hakitatetea uhai, kimekaa kimtego kama vile kawaida ya wanasiasa na watunzi wa sheria zetu walivyo, wanaweka vitu kwa mtego ili kesho na kesho kutwa kiweze kutokea chochote kile kwa maslahi yao wao. Kwa hiyo mimi naomba kwanza ni waase ndugu zangu wa Tanzania wakubaliane na uandishi ule kwamba si sawasawa, na kwamba wawe tayari mkao wa kupiga kura ya hapana, kwa sababu ni hatarishi kwa maisha yao wao pia. Na ukweli kwamba sisi tulikuwa tunawaza vizuri wale ambao tunaandika hiyo katiba au wale ambao walipewa hiyo kazi huko bunge maalum la katiba, kama pangelikuwa na sheria za mtindo wao pia wangepata fursa ya kuandika, maana wangekuwa hawapo duniani. Lakini wao hawajali. Ndio tabia ya binadamu ya kusahau kwamba sisi wenzetu wangekuwa wameandika na mimi tungelikuwepo na tungepata hiyo fursa ya kuandika. Basi mi nashukuru sana na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania wote kwa watetezi wa uhai tusimame kidete, tuseme peupe, tuseme katika hali ya uwazi kwamba hii katiba sio rafiki kwa uhai. Kwa hiyo kura ya hapana ndiyo chaguo lake sahihi kuliko kitu kingine chochote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni nani?
Haya, ulikuwa unaongea na Erasto Gama na peperusha bendera ya Roma Salam Club Iringa. Asante.
Asante sana. Aya, mwenyekiti, kuna ujumbe hapa.
Naam.
Yeye anasema anatufuatilia vizuri ili ajue sheria hizo. Kazi njema hapo studio. Lakini wengi ambao wameshiriki kupitia ukurasa wa Facebook wamesema kwamba tuko pamoja, tuko pamoja, nasikiza Radio Maria. Wakati mtandao wa Pushi bado sikupokea ujumbe wote. Naomba nirudi kwenu kwa sababu pia muda sio rafiki kwetu. Naomba nirudi kwenu muweze kusema kitu halafu tusitishe kwa leo hapa. Na mimi juma lijalo tutaendelea kuchambua hii sura ya 5 ambapo haki za binadamu, wajibu wa raia, jamii na mamlaka za nchi. Sehemu ya kwanza tunachambua haki za binadamu.
Naam, labda Grace uanze, mimi nitamalizia.
Asante sana ndugu mwenyekiti, asante sana ndugu wasikilizaji kwa kutuchangia. Mimi tu nawashauri wa Tanzania wenzangu tujitahidi kupata hii katiba tuipitie ili tuweze kufanya maamuzi ya dhati na sio tukurupuke tu kwa sababu fulani amesema nitasema ndio au fulani amesema nitasema hapana, na wewe unasema mimi nitasema ndio au nitasema hapana bila kujua ndani yake kuna nini.
Ndio.
Kwa nashauri tu tusome.
Tunashukuru sana kwa mawazo hayo. Pia na sisi tuungana na Baba Maendeleo kwa kupokea tangazo lile la zawadi ya kasisi ya kuhani kule jimbo kuu la Arusha. Lakini basi niseme kwamba kwa watu wa Singida, juma hili Ijumaa tunaondoka.
Ndio.
Ijumaa tunaondoka hapa kwenda Singida kwa ajili ya semina ya siku mbili katika parokia ya Makyungu. Kwa hiyo kama utapata nafasi ya kufika pale parokia ya Makyungu kwa tarehe 15 na 16, basi tutakuwa pamoja katika semina ile. Tumeanza tu kuchambua, kuisoma katiba na kuifahamu kwa lengo la kuielewa ili tupate uhalali wa kusema ndio au hapana. Lakini kama mwenzetu alivyosema, pale ambapo katiba inakwenda kinyume na imani zetu, kinyume na uhai, kinyume na utamaduni wetu, kwa hivyo vile tutapiga kura ya hapana. Basi tukutane juma lijalo. Asante sana kwa kusikiliza.
Haya, dada Emilia, hujaongea kitu?
Mimi naongezea tu wawe wanasoma katiba ili tusipelekeshwe na serikali, bali wapitie maandiko.
Naam, basi mimi niwashukuru sana kwa kuweza kutuletea katiba hii japo sura hii ya 5, kuweza kuichambua kwa undani, kuweza kuona yale ambayo yameweza kuandikwa, lakini basi mapungufu kama hayo tumeyaona, lakini basi sote tujikite katika kutetea uhai kwa sababu ni mali ya Mungu, zawadi ya Mungu kwetu sisi, na tunaposema haki kwamba kila mtu ana haki ya kuishi, basi tuangalie tangia yule mtoto ambaye anatungwa mimba tumboni.
Naam.
Sio kwamba ameshatoka duniani basi ndo tunatambua haki yake pale, lakini basi hata akiwa tumboni bado ana haki ya kuendelea ana haki ya kuishi.
Na mwenyekiti, basi mimi nikushukuru dada Grace pia na dada Emilian, ninawashukuru wote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu abariki. Juma lijalo kama ambavyo wamesema, tutaweza kujumuika nanyi, lakini pia tulianza na sala mwenyekiti.
Naam.
Tulianza kwa sala, basi desturi yetu pia tutahitimisha kwa sala fupi.
Asante. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Tunakushukuru Mungu mkuu kwa baraka na neema ulizotujalia katika kipindi hiki, na tunakuomba tunapoondoka utujalie tena maandalizi mema ya kipindi kijacho, na Roho Mtakatifu atuongoze akatujaze hekima na utashi tuweze kuandaa kwa kadiri vile wewe unavyopenda tuandae, na tuweze kuwasilisha kwao kwa ajili ya kuelewa vizuri, na ili sote tukutukuze wewe na kusifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Msikilizaji, pamoja na kaka Emil Hagamu, dada Grace Shayo na dada Emiliani, Mwenyezi Mungu akubariki sana msikilizaji. Mimi naitwa Happiness Mleo na tikeni usikivu mwema wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Radio Maria.
Yako moyo, mufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe. Moyo.
Na msikilizaji, umetoka kusikiliza.